Jina langu naitwa Bishop Pius Erasto Ikongo au kwa kifupi Bishop Ikongo. Ni askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God Church, kwa Kiswahili Kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Mimi ni muasisi na ni askofu mkuu kitaifa. Makao makuu ya kanisa letu yako hapa Mwanga mkoani Kilimanjaro, katika wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro. Tuna kanisa letu kubwa tu tunajenga hapa la kutosha kuingia watu zaidi ya 2000 na kitu, karibu 3000 kasoro. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi, bado tunangojea kupaua tu, yani kumina zile nguzo za mwisho, zile lenta za mwisho, alafu tupaue basi tuendelee. Kwa sasa hivi tunatumia kufanya ibada kwenye eneo temporary, darasa la wanafunzi. Ndio tunatumia kama kufanyia ibada, lakini huku tukiendelea kujenga. Unaweza ukatoa mchango wako, tutakushukuru sana kama utatoa mchango ili tuweze kuendelea kujenga ili jengo la kazi ya Mungu au kanisa la Mungu. Mchango wako unaweza ukautuma kwa hiari ya kupenda ya moyo wako kwenye 0752558069, yani 0752558069. Na Mungu atakubariki na utakuwa umetusaidia katika ujenzi wa nyumba ya Mungu. Jina litatoka ni Pius Erasto Ikongo. Ninalo ombi langu kwa Watanzania wote. Nina maana kwamba uwe ni kiongozi wa dini, uwe ni kiongozi wa kisiasa, uwe ni mwana nani, ni mtu labda ni wa kiongozi wa serikali, ni jaji, ni hakimu. Ili ninaloleta kwenu leo kwa Watanzania wote ni ombi. Ombi langu mimi kama mtumishi wa Mungu na kama kiongozi wa dini, nimeamua nililete kwenu Watanzania, sio kwa sababu nimeshindwa kutamka labda kwamba Mungu amenituma au niseme kwamba mimi ni nabii. Hapana. Ninajisikia tu moyoni na mimi nimekuwa na kawaida kwamba nikisema jambo nina uhakika kwamba hili ni Mungu amependa niliseme. Kwa hiyo yule atakayelipokea maana yake atalipokea kwamba hii ni sauti ya Mungu kwa Watanzania wote. Sasa mimi sitaki kuiita ni sauti ya Mungu kwa sababu kila mtu atapokea kivyake. Ombi langu ni kuomba kusimamishwa kwa kelele zote zinazoendelea nchini Tanzania sasa hivi na hata zingine zinaendelezwa na Watanzania ambao wako nje ya nchi. Ombi langu ni kelele zote, malalamiko yote, kero zote, tuhuma zote, mabaya yote, mambo yote ambayo watu wanayapigia kelele ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kuomba kwamba sasa hivi yasimame kwa muda. Hilo ni ombi kwamba nawaomba Watanzania kweli, nawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa, kwa wale ambao mnaipenda nchi yetu, mnaipenda taifa la Tanzania na mnatamani taifa la Tanzania libaki kuwa salama na kuwa kisiwa cha amani na utulivu, basi niwaombe kwa sasa malalamiko yote, kelele zote, kero zote ambazo zilizoko na mambo yote ambayo mnaona kwamba hayaendi vizuri ndani ya nchi, niwaombe kwa sasa, hebu kelele zote hizo zisimame kwa muda. Ombi langu ni kwamba sasa tusimame, tushirikiane Watanzania wote, tusimamishe hizo kelele kwa muda. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mpaka sasa ninapoongea hakuna kiongozi wa serikali, hakuna kiongozi wa vyama vya kisiasa, hakuna kiongozi wa mahakama, tuseme labda majaji, mahakimu, watumishi wote wa mahakama. Hakuna mbunge, kwa sababu bunge linavunjwa tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna mbunge, hakuna diwani, hakuna mwananchi wa Tanzania, sio viongozi wa serikali, hakuna mtu asiyejua. Ukija kwenye viongozi wa dini, kwa mfano wa dini zote, hakuna asiyejua na ambaye hajasikia kelele zinazopigwa.
Kila mtu amejua na kila mtu amesema, watu wameongea, wako walioongea kwa kukosoa, wako walioongea kwa kurekebisha, wako walioongea, kila mtu ameshasikia na watu wote wanajua, na Watanzania wote sasa hivi mahali tumefika tunajua kabisa kwamba ni wapi. Ukienda kwenye vyama vya upinzani, kwa mfano vyama vya upinzani vyenyewe kwa wenyewe huko ndani ya chama cha upinzani, vyama vyote vya upinzani huko ndani kuna mambo ambayo hayajaenda sawa, kila mtu anajua huko ndani ya chama chao, ndani ya vyama vyao. Na hata kama kumetokea migawanyiko, kutokuelewana, kutokupishana, ni katika yale maongezi. Kwa hiyo kila mtu anajua ndani ya vyama vya upinzani, wanajua ni wapi walikosea, ni wapi wamefanya vizuri, ni wapi kuna mapungufu, iwe ni katiba, iwe ni miongozo, iwe ni kanuni. Kila mtu sasa hivi watu wamepiga kelele, inajulikana. Ukija ndani ya chama tawala ambao ni Chama cha Mapinduzi, hakuna asiyejua kama ni wapi watu wamepiga kelele, viongozi wa chama na makada wa chama wameongea, watu mbalimbali, wananchi wameongea, wanachama wa kawaida. Kwa kila mtu ndani ya Chama cha Mapinduzi anajua ni wapi, viongozi wa serikali wanajua ni wapi tulikosea, ni wapi katiba haijakaa vizuri ya Chama cha Mapinduzi, ni wapi ambapo labda kuna mapungufu kwenye swala la miongozo, kanuni na taratibu zote, ni wapi zimevunjwa. Ukiwauliza viongozi wa Chama cha Mapinduzi watakwambia ndani ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi hatuelewani. Utakuta kuna wengine wanasema tuko umoja, lakini sio kweli, kwa sababu kila mtu anaongea lugha yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba ndani huko kila mtu anajua ni wapi tumekosea. Ukija viongozi wa chama wote kuanzia ngazi za matawi mpaka taifa, hakuna kiongozi asiyejua kwamba ni wapi tumekosea, ni wapi tumevunja katiba, ni wapi tumevunja kanuni, wapi pana mapungufu, wapi ambapo tumeenda sawa. Kwa kila kitu na kila kiongozi wanajua.